Muhammad. Tazama nukta hiyo. Safari inatoka, anafika mtume mpaka katika Masjid al-Aqsa. Alipofikishwa na Jibril pale ambapo alipokusudiwa kufika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha katika usiku huo manabii wote na mitume wote wawe katika msikiti huo, ili wapate kukutana na kiongozi wao, wapate kukutana na wa mwisho katika manabii. Tutoe mfano kwenye dunia ya leo. Anapokuja kiongozi, wataamshwa watu wote wakae kwa umakini, kwa sababu kiongozi leo anakuja. Na pale pale wanapokuja huyo kiongozi, kuna utaratibu utafanyika, lazima ngazi kwa ngazi watatoa salamu za kutoa salamu, alafu ndo aje ule kiongozi mkuu. Sallu ala nabi. Watu wanakopi na kupesti. Uislamu ulishamaliza muda mrefu sana. Jibril anapewa kazi hii. Kazi yako Jibril ni kutoa information kwa bwana mtume, kutoa taarifa kwa mtume. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea salamu na salamu za mitume, kwa kuwa walikuwa hawajaonana, mtume akapewa salamu ya kuswali rakaa mbili, akawaswalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa ndio imamu anawaswalisha wote unaowajua wewe, ikiwa Musa, ikiwa Ibrahimu, ikiwa Isa, ikiwa Yahya, ikiwa Idris, ikiwa Yusuf, wote walikuwa hapo na waliswalishwa na bwana Mtume Muhammad. Baada ya sala kumalizika, sasa kila mmoja atoe taarifa zake, kila mmoja ajieleze yeye ni nani. Kila mtume, kila nabii alijieleza na akatoa miujiza yake yeye kama yeye. Wakati mwingine unapotaka kwenda kuomba kazi, lazima utoe presentation ile. Wewe ni nani? Lazima utueleze CV yako na nini, tupe habari tukujue. Tunakupaje kazi ya tukujui? Umesoma wapi? Nani alikusomesha? Watu wajue. Hata wakati mwingine kumtaja shekhe wako ni jambo kubwa, manake unaeleza, isiwe haramu kumtaja shekhe wako. Manake kuna watu wengine, kuna wakati nisimtaje shekhe wako. Ndio nini? Mtaje shekhe wako alikusomesha, manake ndio unajieleza wewe ni nani, watu wakujue. Ikiwa Mtume Muhammad mwalimu wake na kiongozi wake ni Jibril, na mtume alimthibitisha katika hilo, na ndio anayemuongoza hapa katika kila jambo. Hata kule kumpeleka mbele, Jibril ndo alimshika akamwambia tangulia mbele. Wote walipotoa wasifu wao, manabii na mitume, mtume akawasikiliza. Ikafika sasa zamu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kutoa wasifu wake. Aliutoa wasifu ambao ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. Alijieleza yeye ni nani, lakini akajieleza, mimi ndio khataman nabiyin, mimi ndio wa mwisho katika manabii, lakini ndio wa kwanza kabla ya Adam. Huyo ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kipenzi chetu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee Ibrahim alimshika na kusema, wewe ndio baba yetu, yani wewe ndio kila kitu. Waislamu tupo. Mzee Ibrahim baba wa imani, na Ibrahimu akiwa na mwanaye Ismaili ndo ameijenga, kwa maana waliukarabati msikiti wa Maka, yeye na mwanaye ambaye mtume kiukoo mtume anakutana naye, nasabu yake mtume inakutana kwa Ismaili mpaka kufikia kwa Ibrahimu. Na Ibrahimu huyo wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul ya nari kun bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa salama na amani. Ibrahimu ndani ya mgongo wake alikuwa ameibeba nuru ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana moto ukawa umetulia, haukuweza kumchoma Ibrahimu kwa sababu ana nasabu sharifu Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Muhammad kwa sababu Ibrahim ndio baba wa imani, ndio kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anamthibitisha na kuonyesha kwamba huyu amenizidi mpaka mimi na ametuzidi sisi wote. Sharafu kubwa una utukufu wa hali ya juu sana anaonyesha mzee Ibrahim. Habari ikaisha hapo. Mtume anatambua nafasi yake kuwa yeye ni nani. Kumbe yeye ni kiongozi wa mitume, lakini pia ni wa mwisho katika manabii. Ile huzni na tabu, mtume anaondoshwa kuelezwa nafasi yako ni ipi, kaa hapa utafanikiwa. Baada ya kumalizika zoezi hilo, Jibril anamwambia sasa tunaelekea katika safari ya Mi'raj. Safari ya Isra inaishia hapo. Sasa ni safari ya Mi'raj ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelekea sasa kuelekea mbinguni. Ukisikia Mi'raj maana yake ni mtume kupanda sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika mbingu, lakini pia kuelekea katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afwan. Akiwa na mwalimu wake Jibril anamwambia sasa Muhammad, tunaelekea kuelekea mbinguni. Ikabishwa hodi kuutafuta wingu wa kwanza. Na nukta yangu hapa nitaweka funzo kwa vijana wenzangu, tukatafute nukta nyingine. Nitataja mbingu mbili tu. Mbingu ya kwanza na mbingu ya mwisho. Ya kwanza na ya saba. Mbingu ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulipobishwa hodi na kukafunguliwa kuingia ndani, Jibril anamwambia huyu ni Adam, kwamba huyu ni baba yako Adam, huyu unamjua? Mtume akaambia naam. Adam anaambiwa huyu ndio Muhammad. Wakatoleana salamu, wakatambuana. Ilipomalizika ukapita wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka wa saba. Wingu wa saba, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anakutana na mzee Ibrahim. Niwaulize swali la kawaida. Mlango wa kwanza unapokutana na yule yoyote unayemhitajia, awe bosi awe nani, lazima kutakuwa na mlinzi, alafu kuna secretary, alafu ndo inaingia kwa bosi. Manake Nabii Allah Adam yeye ndo alikuwa mlinzi wa kulinda, manake analinda mbingu ya kwanza. Alafu wingu wa saba ambaye ni secretary, ambaye Nabii Allah Ibrahim. Ibrahim manake makamu yake ni mbingu ya saba. Huko unapoelekea sasa ndio kwa bosi, manake ndio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala nabi. Lazima upite madaraja, au endiendi tu unakwenda kwenda vipi? Lazima upite daraja kwa daraja ndio utafikia. Kuna certificate, kuna diploma. Haiwezekani tu mtu leo akakurupuka tu moja, ana bachelor ya vipi? Ya kuungaunga au ya kutuongopea? Wakati unakuaga ule mwingine wa ziada wa kupewa sawa, lakini unaothibitika ni wa kusoma, wa kwenda kweli kweli. Manake utakaposoma ndio utapanda nini? Daraja ya kufikia katika kiwango kile ambacho kinachohitajika. Na ndio hili linaonekana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hebu tazama nadharia hiyo. Nabii Allah Adam ndio wa kwanza katika ulimwengu wa dunia, lakini maana yake Adam ndiyo kiumbe cha kwanza katika ardhi, lakini mzee Ibrahimu ndiyo baba wa imani. Yeye ndio wa mwisho. Maana yake anampa mkono kumwambia, ya Bwana, mimi nimekukubali, mimi nimekuridhia, sasa nenda. Tazama nukta nyingine sasa, alipokuwa anapanda mtume, kuna sehemu inaitwa inda sidratil muntaha, sehemu ya juu hapo, sallallahu alayhi wasallama, akiwa na mwalimu wake Jibril. Jibrili ambaye Qur'ani inathibitisha na kuonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alimuona hapa Jibril kwa ukubwa wake tena. Jibril ilifikia wakati alijikunjua, na ndiyo kiumbe mkubwa katika malaika na ndiyo kiongozi wa malaika. Alipojikunjua mtume akimtazama mashariki yaoni, akitazama magharibi yaoni, akitazama juu aoni, akitazama chini aoni. Ni kiumbe mkubwa kupita maelezo. Mtume akasema Allahu akbar, alhamdulillah. Lakini hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa pepo, Mtume alionyeshwa moto. Ameviona vyote hivi ndugu yangu. Mtume ameona mito ya maziwa, mito ya asali, lakini hata mito ya pombe. Nukta kubwa hii. Make wapo watu wanagida hapa hapa duniani na kule si tutapata, lakini sio hii ya hapa hii, kule hakuna. Hii hapa ya kuwatukana watu, kule ipo. Sallu ala nabi. Mungu kaisifu pepo kwa hivyo, na miongoni mwa vitu hivyo itakuwepo. Manake hawa duniani wanajali, wana haraka sana hawa. Ndio maana ile inawapeleka motoni, lakini ile ya peponi imetulia, inakusubiria uingie peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaona. Hebu nikuulize ndugu yangu, katika kile ambacho nyumba ya al-Imamu Malik, al-Imamu Dar al-Hijra, katika mji wa Makka, al-Imamu Dar al-Hijra, al-Imamu Malik, Imam Malik alijenga nyumba yake, na nyumba hiyo akasema nyumba hii yoyote anaingia ameingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukiingia katika nyumba yangu mimi sawa sawa umeingia peponi. Na aliandika mlangoni pale aya, yoyote anaingia katika nyumba hii ameingia katika pepo. Al-Imamu Malik, Imamu Dar al-Hijra, alikuwa na fedha, qawarira min fedha, hakuwa mnyonge. Maimamu hakuwa wanyonge, make kuna watu wanaona maimamu kama wanyonge wanyonge. Imamu hutaki kuwa mnyonge. Kuna wakati wasitufanye wanyonge wanyonge. Ndio maana wakila hata ukiinuka, hata ukiwaambia sadaka wanakutolea tolea macho hawatoi. Wakati mwingine unyonge unyonge, udhaifu udhaifu unakuwa una tabu. Watu wa dunia leo wanataka watu wana kanzu watandikie kweli kama hii barabara. Akikutazama kanzu mwenyewe akitazama ile 150 200 mwenyewe tu yule anayesali imamu hataki kuguswa guswa hivi hivi, usimwendee kidarueshi darueshi. Lakini wakati mwingine ndio ile ya buku tano. Yapi ile kanzu ya buku tano? Hapana, unajishusha mwenyewe. Jiweke katika nafasi yako. Ukijiweka katika nafasi yako utaonekana. Ukijishusha wanakushusha. Ndo alivyo hawa tunawaswalisha hawa, ndo alivyo. Ukijishusha wanakushusha, lakini ukijiweka katika nafasi yako kila mmoja atakuheshimu. Ile habari umemaliza dua unafinyiwa buku mbili, Sheikh inshallah bwana. Sasa huyu anatembeaje? Ha? Ndio tulipofikia sisi. Umetaka mwenyewe watakupa buku mbili hao. Imezidi buku tano, alafu wanakuambia siku hizi maustadhi wana tabu hao. Wanapenda sana hela. Ada 5,000. Eti ustadhi anapenda hela. Shule kule. Subhanallah. Dunia ya leo hii ina tabu sana. Mtume Muhammad safari hii inaonyesha nafasi yake. Ukijua nafasi yako hautopata tabu. Tupo ndugu zangu, tupo maimamu wenzangu, ndugu zangu, ili tutengeneze mambo katika mfumo wenye kupendeza ambao Mtume anatutaka tukae humo. Mtume alipoona vitu vyote, mwisho wa siku Mtume aliletewa vinywaji, aliletewa maziwa, lakini pia aliletewa maji, lakini wanasema aliletewa asali. Akaambiwa ikhtari, chagua. Lakini pia na pombe ilikuja katika riwaya zilizopokelewa. Mtume akakhtari maziwa.
Alipoyahtari maziwa mtume akanywa. Jibril akamwambia asante, wewe kweli ni mwamba, umethibitika kuwa mtume wa kweli. Sallu ala nabi. Baada ya kushuhudia purukushani zote, kuna sehemu mtume alikwenda hapa motoni hapa, akamkuta ule msimamizi, ule mlinzi ule wa moto. Bwana mkubwa alipewa ishara kuambiwa huyu ndio Muhammad. Kile chuma vile kilivyokuwa kimenuna, yani yasemekana, yani kule kutabasamu alikuwa ndio hivi, yani ndio katabasamu, chuma akijacheka, yani ule mlinzi wa motoni acheki. Yani kama kuna wakati unakutana na mlinzi kasimama tu hivi anakutolea macho.